Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili, amekuja katika mwili, maana yake unageuzwa utu wako wa kale, unafanywa kwa upya. Kwa hiyo unaishi katika mwili, lakini ukitembea kwenye sheria za neno. Anasema hiyo ni roho wa Mungu yupo kazini. Lakini kila roho isiyokiri Yesu haikutokana na Mungu. Na hii ndiyo ile roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja sasa imekwisha kuwako duniani. Kila roho isiyokiri, ambayo haikubali mafundisho ya Yesu, haikubali maelekezo ya neno la Mungu, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Na ukumbuke kwamba hawa wanaandikiwa ni kanisa. Ujumbe hawaandikiwi wapagani, hapana. Ujumbe wanaandikiwa kanisa. Kwa hiyo ina maana kwamba haya yanatokea miongoni mwa waumini. Hapa hawaandikiwi wa mataifa. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu amejifunua kwa mwanadamu katika nafsi tatu. Mungu ni mmoja, ila aliyejifunua kwa mwanadamu katika nafsi tatu. Mungu ni mmoja, amejifunua kwa mwanadamu katika nafsi tatu. Alitenda kazi katika nafasi ya ubaba. Unaposoma Agano la Kale utaona kwa kiwango cha juu sana alitumika katika nafasi ya ubaba. Akatenda kazi katika nafsi ya pili ya wana, ya utoto, ya mwana. Utamuona zaidi katika Agano Jipya Yesu akiwa katika mwili. Alafu anatenda kazi katika nafsi ya tatu katika Roho Mtakatifu. Tunaona wazi baada ya Yesu kumaliza kazi ndipo sasa nafasi inachukuliwa na Roho Mtakatifu.